TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Mungu, watu wote mnaonisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio na kwa njia mbalimbali. Mungu awabariki sana. Siku ya leo ni siku nyingine Mungu ametupa ili tuwe pamoja katika kujifunza maneno ya Mungu na kuelimishana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu. Ni mwalimu wa neno la Mungu, na siku ya leo tupo pamoja kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, natamani kuomba kwa ajili ya kipindi chetu hichi ili Mungu awe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia wakati huu Yesu, tunaenda kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukajifunue kwetu kama mwalimu. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukatufundishe sawasawa na vile utakavyo, katika jina la Yesu Kristo. Sema na baba huyo, sema na mama huyo, zungumza na kijana huyo, zungumza na binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinasema mambo ya kuzingatia unapokuwa umepokea wokovu. Mambo ya kuzingatia unapokuwa umepokea wokovu au unapokuwa umeokoka, uzingatie mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari za wokovu au kuokoka, tunazungumza tafsiri ya kuokoka ni kusalimika au kupona katika baya fulani. Kusalimika au kupona katika baya fulani. Kwa hiyo kwa tafsiri ya somo letu hili tunaweza tukazungumza kwamba wokovu ni kusalimika toka kwenye baya la kuingia kwenye jehanamu ya moto. Ndiyo wokovu au ndiyo kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anazungumza ili usalimike sasa utoke kwenye hiyo sehemu mbaya ambayo ni jehanamu ya moto. Anasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari wa 10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Anazungumza ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, ndipo utakuwa umeokoka, ndipo utakuwa umesalimika toka kwenye baya au toka kwenye sehemu ambayo si stahili sisi kuiendea, sehemu ya hatari. Kwa hiyo anazungumza kitu cha kwanza ni kukiri, kitu cha pili ni moyo wako kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anatuongezea kitu cha tatu. Anasema Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Anazungumza anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Kwa hiyo kitu chengine ambacho ni msingi, ni lazima fikra zetu zikae sawa. Ni lazima fikra za huyu mtu ambaye hajaokoka zikae vizuri, ili aweze kuamua maamuzi yaliyo sahihi, ili aweze kuamua maamuzi yaliyo bora, aweze kuamua kutoka kwenye hiyo hatari ambayo si salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia ili tuweze kutoka kwenye hayo mabaya, ili tuweze kutoka au tuweze kusalimika kwenye hiyo hatari ya kwenda jehanamu ya moto, kwa sababu si sehemu yetu.
Kwa hiyo yapo mambo ambayo inatakiwa tuzingatie tukishaokoka, tukishaamini mioyoni mwetu, tukishakiri kwa vinywa vyetu na nafsi zetu ambazo ndani yake kuna fikra kukawa sawa. Kuna mambo ya kuzingatia. Sasa twende tukayatazame ni mambo gani haya yatubidi tuyazingatie. Kitu cha kwanza anasema tafuta ahadi ya Baba ulimwenguni. Tafuta ahadi ya Baba ulimwenguni, au tafuta ahadi ya Mungu Baba ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alitoa ahadi kwa watu wake, na Mungu alizungumza ahadi zake nyingi, lakini ipo ahadi ambayo alizungumza kwetu wanadamu katika hichi kipindi, kwamba mtu yoyote atakayeokoka kipo kitu atapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yoeli, kitabu cha nabii Yoeli, kitabu cha Yoeli, Yoeli 2, kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya haya ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata itakuwa baada ya haya nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Alafu anazungumza mbele, anasema na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na kadhalika na kadhalika. Ila kitu msingi ambacho natamani ukitazame mahali hapa au kwenye mstari huu, anazungumza anasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapozungumzia ahadi ya Mungu au ahadi ya Baba kwetu, alizungumza kwamba atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili, na anazungumza itakuwa baada ya hayo. Maana yake itakuwa baada ya Yesu kufa msalabani, itakuwa baada ya Yesu kumnunulia Mungu watu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akishatoa damu yake kwa ajili ya ukombozi wa watu, anazungumza anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo wote wenye mwili ni jukumu letu kupokea wokovu. Alafu tukishapokea wokovu tuitafute ahadi ya Baba. Tukishapokea wokovu tuitafute ahadi ambayo Mungu alituahidia kwamba atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Atamimina roho wake juu ya wote ambao tumekubali kukiri kwa vinywa vyetu, tumeamini mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu msingi ambacho cha kukizingatia ukiwa umepata wokovu. Kwa hiyo kama uliokoka alafu ukujua mambo ya kuzingatia, ya kubidi ukizingatie kitu cha namna hiyo, uitafute ahadi ya Baba ambayo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu anazungumza kwenye Yoeli, nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ni Yesu Kristo anawazungumzisha wanafunzi wake kipindi hicho, na hata sasa anatuzungumzisha sisi tulio wanafunzi wake, kwamba anazungumza msitoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anawaambia wasitoke Yerusalemu, maana yake waisubiri ahadi ya Baba ambayo aliahidi kwamba ataileta. Yohana alibatiza katika maji, lakini Yesu Mungu Baba atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mungu aliiahidia, na Yesu Kristo alikuja kuisisitiza ahadi hiyo Kipindi cha wanafunzi wake, kipindi cha mitume, akawazungumzisha kwamba msitoke mahali hapa mpaka mpate ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine anazungumza, anasema msitoke kwenda kuhubiri Injili bila Roho Mtakatifu. Msitoke kwenda kulitangaza jina langu bila Roho Mtakatifu, kwa sababu mkitoka hivi hivi hamtoweza kumshinda shetani. Mkitoka hivi hivi hamtoweza kumwangusha shetani. Kwa hiyo ni lazima muingoje ahadi ambayo Baba aliiahidia kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maneno Yesu Kristo alizungumza wakati yeye anaondoka, wakati yeye anaenda kwenye makao mema kuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tubaki salama, anazungumza ile ahadi ya Baba ambayo alizungumza kwenye Yoeli kwamba hata itakuwa baada ya hayo, hata itakuwa baada ya mimi kuja ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuitoa damu yangu kwa ajili yenu, alafu baadaye nitaleta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muingoje hiyo ahadi kabla ya kufanya chochote kwenye wokovu. Subirini ahadi ya Roho Mtakatifu. Kabla ya kufanya chochote kwenye wokovu, mtakeni Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yenu. Mtakeni Roho Mtakatifu afurike ndani ya mioyo yenu, ili muweze kumshinda shetani, ili muweze kumwangusha shetani, ili muweze kumtoa shetani kwenye zamu ambayo anatamani yawepo ya kuangusha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunawezaje kumwangusha shetani tukiwa na Roho Mtakatifu? Na ndio maana Mungu siku ya leo anatukumbusha kitu cha namna hii kwamba mambo ya kuzingatia tunapokuwa tumepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mambo ya kuzingatia tunapokuwa tumepata wokovu. Ni lazima utafute ahadi ya Baba ambayo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 tumeona namna Biblia inavyotutazamisha Yesu Kristo alivyowazungumzisha wanafunzi wake juu ya kwamba wasitoke ile eneo mpaka wapate ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3 anasema, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4 anasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Anazungumza wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Tukisoma sura ya kwanza anazungumza Yesu anawaambia msitoke mpaka muipate ahadi. Alafu sura ya pili anatutazamisha namna walivyoipata ile ahadi, namna Roho Mtakatifu alivyoshuka kwao, namna Mungu alivyowashushia Roho wake kwa hao wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anazungumza anasema wote wakajazwa kwa Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaanza kusema kwa lugha mpya. Kwa hiyo kitu msingi tunapookoka, hakikisha umeitafuta ahadi ya Baba. Hakikisha Roho Mtakatifu amekujaza moyoni. Hakikisha Roho Mtakatifu amejaa kwa kufurika ndani ya moyo wako, ili uweze kusimama imara kwenye wokovu ulio nao, ili uweze kusimama imara kwenye njia ulioanza kuipitia iliyo sahihi. Kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuendelea mbele. Usipokuwa na Roho Mtakatifu uwe na uhakika shetani atakurudisha nyuma njiani tu. Shetani atakukwamisha njiani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaona aliwaambia Yesu kwamba wanafunzi wake msitoke mpaka muipate ahadi. Walipoipata ahadi, ukiendelea sura zinazoendelea, tunaona Petro na Yohana kwenye sura ya 3 wanatoka kwenda hekaluni, wanapita wanamuinua kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuinua mtu aliyekuwa na shida toka tumboni mwa mama yake.
Kwa sababu gani? Walisikiliza kile Yesu alichowazungumzisha kwamba ni lazima muipate ahadi ya Baba ndipo muende mkanitangaze. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima muipate ahadi yangu ndipo muende mkaliseme jina langu kwa ujasiri wote, ndipo muende mkakomboe watu wangu waliofungwa na shetani, ndipo muende mkawafungue wale waliofungwa kwenye vifungo, kama yule ukisoma kitabu cha Matendo hiyo hiyo sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni kutafuta ahadi ya Baba. Kitu msingi ni kutafuta ahadi ya Baba. Usiokoke ukaishia kuokoka, ukaishia kukiri kwa kinywa chako. Kitu kinachofuata Mungu anatuzungumzisha siku ya leo ni kuitafuta ahadi aliyoahidia ulimwenguni, na ni haki yetu tuipate. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yetu tuipate hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 17. Tunaona Petro anavyowazungumzisha wale watu wa mataifa ambao walikuwa wanawaona wakinena kwa lugha wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakinena kwa lugha wakastaajabu, ni nini hichi kinatokea? Lakini Petro anasimama kuzungumza maneno haya. Ukisoma kitabu cha Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 17, anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nanyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikize maneno yangu. Sivyo mnavyozani, watu hawa hawakulewa kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile alilolinena. Nitarudia, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17 anazungumza, anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Petro tena anazungumza kurudia kile Yoeli alichokisema kwenye Agano la Kale, kwamba kile kitu ambacho alikitabiri sasa kimetokea. Mungu ameshamshusha roho wake ulimwenguni. Shauku ni wewe tu kumtaka aingie ndani yako, ni wewe kufungua moyo wako ili aingie kwako, kwa sababu Ufunuo anasema atakayefungua moyo wake Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Kwa hiyo Petro anawazungumzisha kwamba ni lazima mfungue na nyinyi mioyo yenu, kwa sababu hii ndio ahadi ambayo Mungu alipitia kinywa cha Yoeli kuizungumza kwamba itakuwa siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Itakuwa siku za mwisho nitamimina roho wangu kwa wote watakaonicha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote watakaomuhitaji. Kwa hiyo kitu msingi kwa wewe unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, umeokoka au bado hujaokoka, kitu msingi kama hujaokoka ni vyema ukaokoka, na ukishaokoka umpate Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye umeokoka, kama hauna Roho Mtakatifu, anza kuitafuta ahadi ya Baba sasa. Anza kuitafuta ahadi ambayo Mungu alituahidia kwamba itakuwa siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni kitu msingi cha kuzingatia, na hauwezi kwenda mbinguni bila kuwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kunyakuliwa siku ya mwisho bila kuwepo Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu anazungumza kitu cha namna hii, na ndio maana Mungu akatoa ahadi ya namna hii kwamba ili watu wangu wasipotee, ili watu wangu watakapookoka shetani asiwarudishe nyuma, ni lazima wapate hii ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wangu wawe karibu na mimi, ni lazima wapate ahadi. Ili watu wangu waweze kuzungumza nami, ni lazima wapate ahadi, kwa sababu hauwezi ukazungumza na Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndipo uzungumze na Mungu. Anazungumza kwenye kitabu cha Matendo hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 4, anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ukienda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2, anazungumza anasema yeye anenaye kwa lugha asemi na mtu bali anasema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kufanya mawasiliano na Mungu yaliyo mazuri, mawasiliano na Mungu yaliyo bora kama Roho Mtakatifu akikosekana ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, jambo la pili la kuzingatia, jenga nafsi yako kwa kunena kwa lugha. Umeshampata Roho Mtakatifu, sasa kinachofuata ni kujenga nafsi yako kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunena kwa lugha ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwepo ndani yako. Kunena kwa lugha ni matokeo ya ile ahadi ya Baba kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza, anasema ijenge nafsi yako kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu hapo kale kabla hujaokoka nafsi ilibeba mambo yasiyofaa. Hapo kale kabla hujaokoka nafsi ilibeba vitu ambavyo si msingi. Bwana Yesu asifiwe. Si muhimu, ambavyo vina uwezo wa kukupeleka mbinguni. Kwa hiyo baada ya kuokoka, ili hivyo vitu viondoke, hizo dhambi ziondoke, kwa sababu dhambi zinabebwa kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Uovu, uzinzi, uasherati, nini, kila kitu kinabebwa kwenye nafsi. Sasa ili viondoke na nafsi ianze kubeba vitu vya Mungu, ianze kubeba mambo ya Mungu, ni lazima unene kwa lugha ili nafsi yako ijengeke. Ni lazima unene kwa lugha ili nafsi yako iimarike. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa umeokoka ila nafsi isipojengeka, ukawa ni mtu wa kutenda dhambi na kutubu, mtu wa kutenda dhambi na kutubu. Kwa sababu gani? Ukuipata ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alafu kitu cha pili, au kuijenga nafsi yako baada ya kuokoka. Kwa hiyo unaweza ukaona unakuwa ni mtu wa kutenda dhambi, unarudi tena kwenye toba, unatenda dhambi, unarudi kwenye toba. Chanzo ni nini? Nafsi haijakaa sawa. Kwa hiyo Biblia, Roho Mtakatifu anatukumbusha kitu cha namna hii kwamba tuzijenge nafsi zetu kwa yule Roho Mtakatifu tuliyefungua mioyo yetu akaingia ndani yetu. Yaani tumpe nafasi ya kutengeneza nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe kibali Roho Mtakatifu. Tunampaje kibali? Kwa kunena kwa lugha, kama anavyozungumza kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 anasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali autubue ulijenga kanisa. Anazungumza, anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, anaweka nukta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinena kwa lugha unaiimarisha nafsi yako, unampa nafasi Roho Mtakatifu aiimarishe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza kunena kwa lugha, ninazungumza kwa habari ya maombi ya kumpa kibali Roho Mtakatifu, maombi ambayo Roho Mtakatifu anakuwezesha. Kwenye Warumi anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, hatujui kuomba itupasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha maanake unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kuijenga nafsi yako. Ukinena kwa lugha maanake unamwambia Roho Mtakatifu, sasa nitengeneze nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena kwa lugha kwa namna ya kuijenga nafsi yako, uwe na uhakika dhambi haitotajwa kwako. Dhambi haitotajwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni kujenga nafsi zetu. Kitu msingi ni kuimarisha nafsi zetu, ili midomo yetu iwe na kauli nzuri, midomo yetu iwe imekolea munyu kama kwenye Biblia anavyozungumza. Ni lazima nafsi zetu zikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, ni vyema ukazingatia vitu vya namna hii.
Ambavyo Mungu anatutazamisha ili tujifunze, tuelewe. Kama tulikosa basi tuvipate. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, zingatia upendo, kumpenda Mungu na watu wote wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu na watu wote wanaokuzunguka. Upendo. Anapozungumza upendo ni msukumo wa ndani juu ya kitu kizuri kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unasukumwa kumfanyia mtu kitu kilicho chema. Huo ndio upendo. Kwa hiyo anatuzungumzisha Roho Mtakatifu kwamba kitu cha kuzingatia, tuzingatie upendo tukishaokoka. Kwa sababu kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, anasema nijapotoa vitu vyangu vyote, nijaponena kwa lugha, nijaponena kwa lugha za malaika au za wanadamu, kama sina upendo ni sawa na shaba iliayo na upatu uvumao. Tafsiri yake ni sawa na hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu ndani. Kwa hiyo kitu msingi upendo. Upendo ukiwepo ndani, unaponena kwa lugha uwe na uhakika unakuwa na nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukiwepo ndani. Ngoja tuangalie kwa nini Paulo alizungumza maneno ya namna hii. Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, tuone Paulo kwa nini alizungumza mambo ya namna hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi. Mungu ni pendo, akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo Paulo alivyokuwa akizungumza maneno ya namna hii kwenye Wakorinto kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu au za malaika, kama sina upendo ni sawa na shaba iliayo na upatu uvumao. Manake nitakuwa tu ninasema lakini sipo ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa tu ninasema lakini sipo ndani ya Mungu, wala Mungu hayupo ndani yangu. Nitakuwa labda ninasema kwa kufurahisha watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ili watu fulani wanione kwamba mimi nina uwezo wa kunena kwa lugha. Lakini Paulo alipozungumza kitu cha namna hii, alafu tunapata kwa nini alizungumza kitu cha namna hii kwenye kitabu cha Yohana, kwamba alizungumza kwa sababu usipokuwa na upendo haupo ndani ya Mungu na Mungu hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anatuzungumzisha ili tuweze kujifunza na kuelewa, tutafute upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Na upendo unatokana na nini? Ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema basi tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anayeleta upendo. Ukiitafuta ahadi ya Baba uwe na uhakika, ukatulia na Roho Mtakatifu, ukaomba kwa kuugua kwamba Mungu niachilie matunda yako, basi ataleta upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni msingi kuzingatia upendo, kwa sababu unaweza ukanena kwa lugha, kumbe umeshamwacha Mungu siku nyingi kwa kukosa upendo. Unaweza ukanena kwa lugha, kumbe umeshaondoka kwenye mstari wa Mungu. Kwenye Waraka hiyo hiyo wa Yohana tunaangalia zaidi, tuangalie zaidi kwenye waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika pendo hamna hofu, pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa hiyo tukiokoka, ili tusiwe na hofu ya kumpinga shetani, ni lazima tuwe ndani ya upendo. Ili tusiwe na hofu ya kumwangusha shetani, ni lazima tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi ukamshinda shetani kwa ujasiri usipokuwa na upendo. Ni lazima utakuwa na hofu tu. Warumi sura ya 13 mstari wa 10 anasema, pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Anazungumza pendo alimfanyii jirani neno baya. Kwa hiyo tukiwa na upendo hatutakuwa na mambo mabaya ya kuwafanyia majirani zetu, tutakuwa ni wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Lakini kabla sijahitimisha kipindi hichi, natamani kuomba kwa wanaotaka kuokoka na niombe kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unayetaka kuokoka, uliyeamini ndani ya moyo wako, lakini unataka kukiri kwa kinywa chako, utanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Yesu ni rehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nipokee. Amen. Nitaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya kijana huyo, asante kwa ajili ya binti huyo. Wamekubali kukupa maisha Yesu, wamekubali kuingia kwenye ufalme wako, wamekubali kukiri na kuamini mioyoni mwao. Ninakusihi ukawapokee na kufuta hatia zao jemedari na kuwafanya kuwa viumbe vipya. Shetani asipate nafasi tena juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakusihi uwaongoze sawasawa na mapenzi yako, wasipate kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana uliofuatisha sala hii, na uwe na uhakika Mungu amesha kusamehe. Sasa kama unaumwa na unanisikiliza na unatamani kupona, Bwana Yesu asifiwe, weka mkono sehemu inayokuuma. Na hata wewe unayenisikiliza ila una mahitaji mbalimbali, una shida mbalimbali, weka mkono kifuani. Bwana Yesu asifiwe, ili niombe kwa ajili yako. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya vijana hao jemedari. Angalia Yesu wana mahitaji mbalimbali. Angalia Yesu ni wagonjwa. Ninakusii Roho wako Mtakatifu akapite na kuwahudumia. Ninasii Roho wako Mtakatifu akapite na kuachilia utakaso kwenye miili yao, akapite na kuachilia utakaso na kuachilia haja za mioyo yao, katika jina la Yesu. Shetani asipate nafasi katika jina la Yesu. Shetani anayezuia mafanikio yao, shetani anayezuia uzima wao, ninampinga kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwenye tumbo la baba huyo, ninatangaza uzima kwenye kichwa cha mama huyo, ninatangaza uzima kwenye masikio ya kaka huyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakusii upite kwenye miguu ya mama huyo, ukaachilie uzima wako, upite kwenye vyanzo vya mapato vya baba huyo, ukafungue na kuachilia uchumi kukaa sawa, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye familia ya mama huyo ukatengeneze watoto wake Yesu Mfalme, ukatengeneze watoto wake mwamba wa uzima, wakawe ni watoto wa kukucha wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya majibu yako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki sana, na tumefika mwisho wa kipindi hichi. Tutaonana kipindi kijacho. Mbarikiwe na Mungu.